Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kusikiliza kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tunaiangalia rasmi sehemu ya tatu, Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tunaendelea kuitazama sehemu ya tatu, lakini kabla hatujaiangalia rasmi sehemu ya tatu, ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwamba hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwa sababu kuna visa vingi vya kuvutia, vya kuburudisha, vya kuelimisha na kujifunza mambo mengi kabisa yanayohusu dunia yako na akhera yako. Kwa hivyo wengi waliokuweko katika channel hii wamesema kwamba ni channel ambayo ina faida kubwa sana kwao. Kwa hivyo tulia hapo hapo, kuna mambo mengi mazuri na makubwa yanakuja zaidi ya haya ambayo tayari umekwisha yapata. Muhimu ni wewe ambaye huja subscribe, subscribe. Ambaye umekwisha subscribe, tulia hapa, kuna mambo mazuri utayapata inshallah kupitia katika channel hii. Lakini pia naomba niwakumbushe jambo moja tu kwamba inshallah taala siku ya sikukuu ya Idi, Idul Udhiya, Idul Hajj, kutakuwa na tukio kubwa pale kituoni kwetu, tukio la kuchinja wanyama mbalimbali. Lakini sambamba na hilo kutakuwa na tukio la kwenda kuwaona mayatima na kuwasaidia vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu atajalia tutaweza kuvikusanya kwa ajili yao. Nashukuru kuna watu wameshaanza kuitikia wito, wako watu wako nje ya nchi, wako watu wako ndani ya nchi wameanza kutabaruku kwa kuonea huruma watoto kama hawa, lakini kufanya dua ya kuchinja kwa ajili ya usalama wa maisha yao. Unapochinja siku hiyo, sio tu unachinja kwa ajili ya kula tu nyumbani, bali ni hifadhi kwa ajili ya kumwombea Mungu, nilindie mabalaa yasinifike katika maisha yangu, na Mwenyezi Mungu atakulinda na kukufanyia wepesi. Kwa kila aliyeguswa anatamani kufanya kitu, basi inshallah milango iko wazi, unaweza ukafanya jambo hapa ili mradi mambo yako yaweze kwenda sawa sawa. Niwashukuru wote ambao kwamba mmeweza kutabaruku katika hilo, na Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi. Jambo letu litakuwa ni tarehe 31, siku ya sikukuu ya Idi ile. Kuna jambo tutalifanya pale kituoni na mambo yote yatakuwa hapa live kabisa. Kwa kila anayetamani kufanya kitu afanye kitu kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika mambo yake. Kwa sasa hebu tusonge mbele tuangalie kisa chetu sehemu ya tatu kinasema nini. Naam, kabla ya kuangalia sehemu ya tatu ya Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, kwanza tuangalie pale tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Bwana Ganzel aliamka akachukua ile mizizi ya dawa na majani akawa anazitia kwenye kiroba, huku akijisifu na kusema, mke wangu, umeona sasa, haya ndio nilokuwa nakwambia, haya ndio nilokuwa nakwambia siku zote. Bi Sofia akasema, mume wangu, hapa kuna kijiji kabisa ujue, na watu wanaishi. Mzee Ganzel hajawahi ona hiyo kitu, kwa hiyo hayo kwake yalikuwa ni mageni. Walirudi nyumbani na mkewe akamsimulia kila kitu alichokiona, ambapo mzee Ganzel hajaona. Mzee alijiuliza sana, imekuwaje na kwa nini aone yeye mimi nisione? Nikukumbushe kwamba wakati wamekwenda zao porini, Ganzel anakwenda kumwonyesha mke wake Bi Sofia kwamba yale ambayo kwamba anayaona, alipomsimulia mke wake, mke wake alikataa, alimuona kama ni mzushi tu, anajipa kiki. Sasa walipopanga kwenda wote, walipofika sasa, mke huyu Bi Sofia akawa anayaona mengi kuliko aliyoyaona mwenyewe Bwana Ganzel. Kwa hivyo Ganzel akastuka katika hali kama ile, ikapata roho fulani hivi kama ya wivu. Akajiuliza, imekuwaje, kwa nini huyu aone vitu bila ya mimi kuviona? Sasa na tusonge mbele. Naam, mzee Ganzel mawazo yalikuwa mengi sana kichwani mwake. Akajiuliza, imekuwaje mkewe anaona yote hayo kisha yeye hajaona? Ina maana Bi Sofia atakuwa mkubwa zaidi kuliko mimi, au kitu gani kinaendelea hapa? Mzee Ganzel akasema, ni lazima nitajua ni kwa nini iko hivi. Siku moja majira ya saa 4 asubuhi hivi, walikuja watoto wawili wa kike kwa Bwana Ganzel wakiwa na shida zao. Shida zao ilikuwa, walimwambia kuwa watoto wale wa kike, mabinti wale walimwambia kuwa, Mzee Ganzel, tuna mama yetu Alikuwa amekwenda, sasa hivi hali yake ni mbaya sana, yuko nyumbani haongei, yuko nyumbani hatambui anaingia, yuko nyumbani hatambui anayetoka. Mbaya zaidi, anafanya vitendo kama mtoto mdogo au kama mtu aliyechanganyikiwa. Mzee Ganzil akauliza, ilikuwaje na sababu ni nini ya kuwa kama hivyo? Wale mabinti wakasema, mama yetu alikuwa amekwenda shambani, alikuwa mzima kabisa, hana tatizo sehemu yoyote. Aliporudi akawa analalamika homa. Tulimpeleka hospitali, madokta wakasema homa yake ni kali sana, hivyo ilibidi wampige dripu kwanza. Walipompiga dripu, mama akalala, yani kapitiwa na usingizi ghafla. Ila alipoamka sasa ndo tukamwona mama hawezi kuongea, anaongea na sisi kwa ishara tu. Tukauliza madaktari, imekuwaje hali kama hii? Wakasema ni hali ile ya mstuko tu, lakini atakaa sawa. Mama akawa kama bubu, kila tunavyomsemesha yeye anaongea kwa ishara tu. Lakini madaktari walipomcheki wakasema homa tayari imekwisha, isipokuwa turudi naye nyumbani, hali yake itarudi, itakuwa kama kawaida. Mpaka hivi tunavyoongea na wewe, bado mama yupo kwenye hali ngumu tu, haongei, lakini mama anafanya ishara na vitendo kama vya mtoto mdogo au mtu aliyechanganyikiwa. Mzee Ganzil akasema, so yuko wapi kwa sasa? Wale mabinti wakasema, mama yetu yuko nyumbani, tumemwacha, tumeona tuje sisi kwanza kukuona ili tuone nini kitatokea, hatumuelewi kabisa, sijui hata tufanyaje. Mzee Ganzil akasema, ilitakiwa mje naye sasa ndio tutajua kinachomsibu, maana lazima tungemuona ili tujue nini kinachomsibu. Wale mabinti wakasema, kiukweli babu, moja katika changamoto zilizopo kwake ni hiyo ya kuja huku, hataki hata kutuelewa, manake tukiongea anatusikia, kutujibu tu ndo inakuwa anatujibu kibubububu. Tukijaribu kumshauri twende kwa mtaalamu huyo, hapale nyumbani amekuja mganga mmoja, tulikwenda kumchukua huko kutoka kijiji jirani, alimfukuza, alimfanyia fujo sana, ikabidi yule mganga akakimbia. Sasa hatujui namna gani inakuwa na hatuwezi jua tunamletaje huku, maana hataki kabisa kusikia, anakuwa mgumu. Au kama tutamlazimisha sana, labda twende mahala, basi itatokea tatizo lolote lile la kumfanya asiende. Hata leo tulijaribu kumshauri, lakini alikataa kata kata. Sijui tutafanyaje mzee wangu. Mzee Ganzir akaingia kwenye mkoba wake akatoa mizizi ya aina mbili. Mzizi mmoja unaitwa mpingi na mwingine unaitwa kizabuni. Akawaambia, chukueni dawa hizi mwende mkamchemshie anywe, nyingine mumkogeshe. Hii dawa itamuondolea usiri alionao na hatimaye atakuwa mwepesi kuja hapa. Wakamwambia, mzee, una uhakika hii dawa itafanya kitu kama hicho? Mzee Ganzil akasema, dawa inayoitwa mpingi hii kazi yake ni kupingapinga kila jambo. Hii dawa mnaoiona hapa, Mzee Ganzil akawa anatoa faida kuwapa wale mabinti. Anamwambia, hii dawa mnaoiona hapa, hata wachawi wanga wengi wote wanapokuwa wamejigeuza katika maumbile fulani, labda mchawi kajigeuza katika maumbile ya kupaa, kupanda ungo na kuruka, ama kajigeuza katika maumbile ya paka unani, akiwa anarudi kwenye safari zake ni lazima apite kwenye mti huu akaipinge ile hali. Ndio maana ukaitwa mpingi. Yani atachukua mti huu atakoga au atajibiringisha hapa, atajipakapaka majani yake, lengo na madhumuni aipinge ile hali alionayo, arudi katika hali ya kawaida. Wachawi wote ni lazima utumie mti huu. Lakini mti huu pia unayapinga mambo ya kichawi. Maana mtu kama amerogwa, amepata tatizo, first aid kubwa, ukichukua mti huu ukautumia kwa kukoga na kunywa, basi ile hali ya usiri usiri, hali ya uzito uzito, hali inayomfanya mtu asijisikie kwenda kusaidiwa sehemu fulani, ile hali itaondoka. Hata wale watu ambao wanakuwa wavivu kwenye shughuli zao, unamkuta mtu yupo dukani kwake lakini mvivu, anapiga miayo tu. Yani mtu akiwa kwenye bao, akiwa kwenye draft, akiwa kwenye vitu vingine anakuwa mchangamfu, lakini akiingia katika jambo la kheri tu, tena la kumsaidia nafsi yake, tayari mtu anaanza kujisikia uvivu na kujiona kwamba hafai kufanya kitu kama kile. Kuna wengine hata kwenye ibada, Mtu akiingia msikitini au akiingia kanisani utamkuta analala na kuwa mvivu sana. Mtu akishika Biblia au akishika Qur'ani anataka kusoma, utamwona mtu anakuwa mvivu sana. Lakini mtu yule yule akishika kitabu kingine, akifanya kazi nyingine, akienda sehemu zingine za kiupuuzi, utamkuta anakuwa na nishati na anakuwa na uchangamfu sana. Mara nyingi watu wenye kushindwa kufanya ibada katika hali ya uchangamfu, watu wale wanakuwa wana sihiri maalum kabisa wamewekewa, na aliyeweka siri hii ni mashetani kushirikiana na wanadamu, ili mradi huyu mtu wamfanye awe hana mapenzi na Mungu wake. Sasa ukitumia miti hii ya mpingi pamoja na hiyo kizabuni, inamfanya yule mtu anachangamka na kumfanya nafsi yake inakuwa nafsi iliyokuwa bora kabisa. Wale mabinti wakasema, tumekuelewa mzee, kwa dawa hii ina uwezo wa kuondoa usiri usiri sana kwenye mambo yake, sio? Mzee akasema ndio, nendeni mumpelekee na ule usiri utakuwa umeondoka. Sasa akishaondoa ule usiri na ule uvivu, maana yake mtakapomshauri kufanya tiba yoyote, hapo atakubali. Kwa sasa mkimleta hapa tunaweza tukamsaidia. Wakauliza, dawa hii itatumika muda siku ngapi mzee wetu? Mzee Ganzel akawaambia atumie kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo mwenyewe nishati itamrudia na atakubali kuja huku, na hapo tutafanya matibabu. Wanabinti wakasema, tunashukuru mzee, tumekuelewa, acha tukafanya hivyo. Baada ya siku 3 mzee wangu tutarudi hapa. Walienda nyumbani na kumfanyia ile dawa, na alitumia ndani ya siku 3, japo kwa mbinde na kumlazimisha sana, lakini walifanikiwa kumpatia ile dawa, aliitumia na hatimaye akafanikiwa kukubali kuja kufanyiwa tiba. Kwa hivyo walimchukua wakamleta mpaka kwa mzee Ganzel kwa ajili ya kumfanyia tiba. Walipofika pale walimkuta mzee Ganzel yuko mwenyewe. Mke wake alikuwa ametoka amekwenda sokoni kununua bidhaa za nyumbani. Waliingia ndani sehemu yenye kilinge cha mzee Ganzel, lakini yule mgonjwa alikuwa haongei chochote. Hivyo jambo la kwanza mzee Ganzel ilibidi apambane ili yule mama wa watu afungue kauli kwanza apate kumhoji maswali yake. Wakati mzee Ganzel anapambana kuangalia namna gani atamfanya yule bibi aweze kuongea kwanza, akimpa dawa na kumfanyia massage na kumfanyia vitu mbalimbali, Bi Sofia alikuwa anarudi kutoka sokoni. Akiwa yuko nje ya nyumba yake, Bi Sofia alipofika nje ya nyumba aliwaona watu kama 10 hivi, wote wanawake watupu, wamekaa nje ya nyumba. Lakini ule mkao waliokaa ulimshangaza kidogo. Ni kama wamekaa duara fulani hivi, halafu wamejiinamia chini, kisha wamekaa katikati ya mlango wake. Bi Sofia akawasogelea akawaambia, nyie watu, mbona mmekaa mlangoni kisha mmekaa duara mmejinamia? Kuna nini? Kuna mtu kazidiwa hapo? Je, mnataka kuonana na mume wangu? Wale watu hawakujibu kitu. Walichofanya, waliiachia njia taratibu ili Bi Sofia aweze kuingia ndani. Lakini Bi Sofia akaendelea kuwauliza kuwa, mbona siwaelewi nyie watu? Mna shida na mume wangu au mna shida gani hapo? Wale watu wakawa wamekodoa macho tu, wanamtazama, wanashangaa, huyu mbona kama vile wanashangaa kitu fulani hivi. Bi Sofia aliwaambia, basi nipisheni hapo nipite. Wale watu walimpisha. Bi Sofia aliingia ndani akamkuta mzee Ganzel yuko na wale watoto wawili pamoja na yule bi mkubwa wao. Bi Sofia akasema, aha, kumbe kuna wageni humu ndani eh? Basi hapo nje mume wangu kuna watu wengine wanakusubiria, kwa hivyo fanya haraka ili ya watu na wao wakuone, maana wanaonekana kama vile wako na shida na wewe na ni watu wengi. Mzee Ganzel akasema, watu wengi? Nimetoka hapo nje nimeangalia sikuona mtu yoyote, na nilitaka kuangalia kama kuna mtu mwingine tuweze kumsaidia kwanza, wakati bibi tunampa huduma ya kwanza, sikuona mtu yoyote. Mzee Ganzel akasema, lakini sawa, nitajaribu kuwashughulikia na wao. Mzee Ganzel akiwa kwenye purukushani za kumsaidia yule bibi, mara Bi Sofia akaonekana anaangalia dirishani, anaona wale watu waliokuwa pale nje wanachungulia ndani kupitia dirishani. Bi Sofia akaongea kwa sauti akasema, nye, mbona siwaelewi? Mbona mnakuwa sio wastaarabu jamani? Kwa nini mnachungulia madirishani kwa watu? Wagonjwa nyinyi, mbona mmekosa nidhamu? Hakuna mgonjwa aliwahi kuja hapa akawa anachungulia dirishani zaidi ya ujinga wenu nyinyi. Acheni kuchungulia dirishani.
Lakini alikuwa anaongea kwa sauti kali sana. Sasa wakati anaongea vile Bi Sofia, mzee Ganzel akiangalia dirishani haoni kitu wala haoni mtu yoyote. Lakini yule bibi mgonjwa naye aloletwa pale akawa analia na kupiga piga miguu chini. Mzee Ganzel akamwambia Bi Sofia, kwani hapo dirishani kuna watu? Bi Sofia akasema ndiyo, kuna wale wanawake nilokuambia wako nje wanachungulia hapo dirishani. Mzee Ganzel akiangalia haoni kitu. Ndipo kwa experience tu alionayo akagundua kitu, akasema, aha, mmekuja kumfuatilia mtu wenu sio? Sasa natoa muda wa sekunde 2 tu nisiwaone hapa mara moja, na nikiendelea kuwaona hapa nitawafanyia kitu kibaya sana. Mzee Ganzel akagundua kwamba kuna watu wametumwa kuja kumfuatilia huyu bibi aliyekuwa mgonjwa, manake wachawi wanamfuatilia mtu wao, na hii ni kawaida. Unaweza ukawa umeenda sehemu kutibiwa, kufanyiwa matibabu, kumbe umetoka na kundi la watu limekuskoti kuja kuangalia matibabu gani unafanyiwa na katika mazingira gani, ili waendelee kukuumiza na kukudhalilisha katika mambo yako. Kwa hiyo bibi ilikuwa kila mahala anapokwenda, anapobahatika kwenda, basi hawa watu wanamfuata na kufuta nguvu ya ile dawa ama kinga aliyofanyiwa. Lakini mzee Ganzel alikuwa hawaoni wale watu, lakini Bi Sofia aliwaona. Ndo kusema kwamba Bi Sofia wakati anatoka kurudi zake kutoka sokoni, wale watu aliowaona pale hawakuwa katika hali ya kawaida, na ndo maana wale watu walikuwa wanamshangaa na kuona huyu kwani anatuona hata atuambie maneno kama haya. Tusonge mbele ndugu zangu, tutayapata makubwa zaidi. Sasa mzee Ganzel lile neno aliliongea kidogo kidogo kwa katika hali ya kawaida, lakini Bi Sofia akajikuta yeye anapaza sauti na kulishikia mkazo neno lile na kuwashambulia kwa maneno makali, akiwaambia pumbavu nyinyi wakubwa, mmekuja hapa kuingilia mambo ya watu. Sasa wakati anaongea yale maneno, mara ukavuma upepo fulani hivi wa ghafla, yaani ule upepo ukatikisa ile nyumba yao tu kwa muda ule, yani kiji upepo fulani kikatikisa tu ile nyumba kwa muda. Kisha wakasikia msonyo kwa mbali, kama vile mtu amesonya, manake amekasirishwa na ile hali iliyotokea. Baada ya kutokea lile sonyo, yani huku sonyo linaendelea na huku yule bibie aliyokuwa mgonjwa anapiga ukelele mkali mno. Alipiga ukelele mkali kiasi ambacho wote pale waliogopa. Baada ya kupiga ule ukelele, akawa kama aliyechanganyikiwa, anajipiga piga chini, anajiangusha angusha, anauma meno, anakamata watu, anawakunja, anamkamata mzee Ganzel, anamkamata nani. Nikawa hali ni ile, mara anawakamata watoto wake kama anataka kuwashambulia. Mzee Ganzel akamtuliza. Mwisho wa siku mara wakamsikia mama akasema alhamdulillah. Kumbuka alikuwa amefunga kauli, haongei, lakini akamsikia wanasema alhamdulillah, nimefunguka sasa, nitasema ukweli. Yule bibie mgonjwa akaanza kusema kuwa nyinyi mlioniita hapa mnataka nifanye nini? Mnataka nini damu zenu? Mnataka niondoke na nyinyi? Na nitaondoka na mmoja wenu. Nimesema. Jicho limemtoka kama ngumi. Anaongea maneno makali ambayo yaliwatisha sana wale mabinti, lakini mzee Ganzel na Bi Sofia, kwa sababu yale mambo kwao yalikuwa ni kawaida, hayakuwasumbua sana. Mzee Ganzel akamwambia, wewe huna uwezo wa kuondoka na yeyote hapa. Kama ulishindwa kuondoka na huyu kiti uliotumwa kwake, huwezi kuondoka na yeyote. Muhimu tunataka utujibu masuala yetu tutakayokuuliza. Toa ushirikiano ili na sisi tukusamee. Usipotoa ushirikiano, nitakufanyia kitu kibaya sana. Ile bibi sasa hapa tunasema kwamba alikuwa amepandisha mashetani. Kwa mujibu wa maelezo ya Bi Sofia ambaye anamsimulia stori bwana ABALQAASIM, akasema alikuwa amepandisha mashetani. Akasema, sasa ngoja nikwambieni, mimi nimetumwa kuziba kauli yake pamoja na macho yake. Nimeanza kuziba mdomo, lakini nilikuwa nakwenda kuyamaliza na macho. Akauliza mzee Ganzel, kwa nini umeamua kumfanya hivyo? Yule jini akasema, huyu anayaona mambo ya watu, alafu mbaya zaidi anasimulia. Yaani huyu amepewa kipawa, kuna mambo anayaona, halafu yeye anakwenda kuwasimulia watu wengine. Kwa hiyo wenyewe wamekasirika. Mzee Ganzel akamwambia, ni akina nani hao waliokutuma? Yule shetani akawataja watu kama 10 hivi, wengine ni majirani zao, wengine ni wa kutoka mbali hawawafahamu.
Lakini wametajwa watu kama 10 wa familia tofauti tofauti. Wengine ni watu wa karibu sana aliowataja. Wale mabinti wa huyu mama, watoto wa huyu mama wanawajua baadhi ya watu waliotajwa pale. Wakawa wanasema maskini, jamani, hata huyo, kila akitajwa sema hata huyo, wakawajua wote. Wakawa wanashangaa. Baada ya mahojiano na yule jini, ndipo mzee Ganzel akamwambia, sasa nataka mtoke na mumwachie maisha yake, msimdhuru tena. Yule jini akasema, sawa, lakini kazi kidogo, sisi tumeahidiwa vitu vingi, sasa nyinyi mnatutoa hivi hivi, tupeni na nyie vitu ili tuondoke. Mzee Ganzel akasema, hamtapewa chochote na mtaondoka tu. Yule jini akawa analeta ubishi. Wakati anashindana naye, mara Bi Sofia akaja, alimtazama yule mama ambaye amepandisha, kisha akasogeza mkono wake akamkamata kichwani. Alipomgusa tu kwenye kichwa chake, mara yule mama akapiga kelele akasema, natoka! Akadondoka chini. Mzee Ganzel akayachukua mapoza. Mapoza, ndugu zangu, mtu aliyepandisha shetani akadondoka ghafla. Kama mtakuwa mko nyumbani, mnatakiwa mchukue kivumbasi, mtachanganya na mafuta ya zaituni. Kivumbasi kile mtachanganya na wanaita mladhaladha, au utachanganya na kitu moja kinaitwa mlangamia. Utachanganya pamoja, utatia kwenye maji, alafu utachukua kile kivumbasi, kwa sababu kivumbasi kina kama mizizi mizizi hivi unakishika, utakuwa na mchapachapa nacho usoni yule mtu na miguuni na mwili. Hii ndio linaitwa poza. Yani hata kama mtu amekuja na jini mkali, mkimpoza, mtamwagia maji yenye dawa hizo, basi anaweza akapoa na akatulia kwanza. Kwa hivyo mzee akamwagia mpoza ili mradi yule jini asije akaathiri chochote katika mwili wake. Akamwagia mpoza poza. Baada ya muda kidogo, yule mama akastuka kutoka katika usingizi aliokuwa amelala. Walipomwita jina lake, mashallah, aliitikia kuonyesha kwamba kauli imefunguka na mama yuko salama kabisa na wala hana maumivu mahala popote. Mashallah, mabinti zake walifurahi sana kumwona mama yao kauli yake imerudi. Ndipo walipoinuka naye wakatoa asante yao kwa Bwana Ganzel, wakamwambia asante mzee, kisha wakaondoka zao. Walipoondoka na mama yao, mzee Ganzel huko nyuma alimuita mkewe na kumuuliza, kulikoni mke wangu? Hebu niambie, kwani ilikuwaje na wale watu ni kina nani na uliwaonaje? Bi Sofia akamwambia, nilipokuwa narudi kutoka sokoni niliwakuta watu wamekaa katikati ya mlango, wamejinamia, wamekaa mduara. Nilipowahoji wale watu hawakunijibu kitu, lakini waliniachia njia tu nipite. Nikahisi kuna tatizo. Lakini nilipoingia ndani pa kukuta wao kuna wale wagonjwa, nikajua pengine wale na wao wanasubiri kuingia. Haikunijia akilini kwamba wale walikuwa ni wachawi, kwa sababu sikuwaona na ishara yote ya kichawi. Lakini yale matukio yalivyokuwa yakiendelea, ndo nikajua kwamba hapa kuna tatizo. Kwa hiyo niliwaona wakiwa nje. Mzee Ganzel akasema, huwezi amini mke wangu, yani mimi sikuona chochote, mimi nilikuwa nawaona wale tu waliokuja pale. Mkewe akamtania akamwambia, basi utakuja kufa siku yake kama macho yako hayaoni, basi mwambie Mungu akupe na macho ya ziada ya kuona vitu visivyoonekana. Ndipo mzee Ganzel hali ile ikaendelea kumchanganya. Akaamua kuingia ndani kwake kwa siri, akawasha ubani, akasema, akaanza kuongea maneno yafuatayo. Akasema, hivi mimi ndiye ninayetibia au mke wangu? Ikiwa nyinyi mmeamua kunipa zawadi ya huu uganga, kwa nini mke wangu ndio anayaona mambo yote bila mimi kuyaona? Sasa muniambie, ni mimi ndio mganga au mke wangu ndiye mganga? Mbona siwaelewi hapa? Yeye ndiye mganga au ni mie? Nataka kujua ana nini huyu mwanamke. Kwa hiyo naomba mnijuze juu ya jambo hilo. Aliongea mengi sana. Alipomaliza aliingia chumbani kwake na kwenda kulala. Wakati alipolala usiku sasa, ndipo ikamjia ndoto iliyobeba majibu ya maswali yake. Aliota hivi kuwa yupo kwenye jumba moja la kifahari sana, lina kila kitu, lakini kwa nje ya nyumba ile kama kulikuwa na watu wengi sana walioandamana kama wanataka haki yao fulani hivi. Mara mzee Ganzel alitoka ndani, lakini akiwa kavaa vazi la rubega lililozungushiwa na ngozi ya chui. Aliwatuliza wale watu, Kisha akauliza, mnataka nini kwani? Wale watu wakasema, Sofia na atoke nje tu, Sofia na atoke nje tu. Ndipo mzee Ganzel akaingia ndani. Sasa alipoingia ndani, mzee Ganzel akajiona kama vile yeye ni mtumishi aliyekuwa anatawaliwa na huyu Bi Sofia. Yani kaingia ndani kamkuta Bi Sofia amekaa katika kiti fulani hivi cha enzi kizuri kilichopambwa vizuri. Mzee Ganzel akaenda akapiga magoti chini yake, akamshika na mguu, kisha akasema, ewe Malkia, hao watu walioko nje wanakutaka wewe wakuone, sijui kuna tatizo gani, naomba utoke ukaonane nao. Bi Sofia akawaambia, nitakwenda, lakini waambie sio sasa. Mzee Ganzel akasema, asante Malkia. Anapoinuka anataka kwenda kupeleka jawabu, mzee Ganzel akastuka kutoka kwenye usingizi wake. Akajiuliza sana, imekuwaje na kwa nini iwe hivi? Asubuhi yake walipokuwa wamekaa na mke wake, mzee Ganzel akawa anajaribu kumsimulia mke wake ndoto aliyoiota. Lakini wakati anamsimulia mke wake, mke wake naye akampa ndoto yake. Akamwambia, mume wangu, hata mimi nimeota ndoto ya ajabu sana. Ipi? Akamwambia, nimeota kuna watu wanapigana. Wale watu wakati wanapigana, mwanamke na mwanamume wanapigana, lakini yule mwanaume akawa anaonekana anapigwa sana kiasi ambacho anaelemewa. Mimi nikawa natokea upande fulani hivi nikiwa nimeshika kibuyu mkononi mwangu pamoja na majani majani fulani. Nilipofika pale nikamwona yule mwanamume anavyopigwa, nikachukua yale majani na kile kibuyu, nikamwambia yule mwanaume, kamata hii, halafu tazama humu ndani ya kibuyu, kisha puliza. Alipopuliza nikampaka na yale majani. Nilivyompaka yule mwanaume akageuka akawa mrefu, hata sioni umbali aliyokwendea. Kisha yule mwanaume akaanza kupiga hatua moja, akikanyaga hivi kwenye ardhi, ardhi yote inatikisika. Akawa anamfuata yule mwanamke. Yule mwanamke akaanza kuogopa, akaanza kukimbia. Nikamfuata, nikamwambia na wewe njoo. Nikampa hiki kibuyu, nikamwambia puliza, nikampaka na yale majani, na yeye akawa mrefu. Wakaanza kutunishiana misuli. Hata sijui ina maana gani ndoto hii. Mzee Ganzel alimtazama mke wake akagundua hapa something wrong, kuna tatizo. Bi Sofia wakati anaendelea kumsimulia ABALQAASIM kisa hiki anasema, baada ya kumwambia maneno yale nikamuona mume wangu kama uso wake umesawajika fulani hivi, halafu nikaanza kumuhisi kama anabadilika, kama ana mapembe. Yaani akimtazama anamuona mumewe amekuwa na mapembe, anaona live, lakini mumewe amegeuka kuwa na mapembe makubwa, alafu kama vile aliyechukia sana. Bi Sofia akajua hapa kuna tatizo. Masiku yakawa yanakwenda, mtaani stori zikawa zinavuma kwamba mzee Ganzel ni mganga, lakini Bi Sofia sasa watu wakawa wamemkalia vibaya, anaona mambo ya watu. Kwa vita vikawa vikubwa baina ya wachawi wa miji mbalimbali pamoja na wenyewe pale katika mji. Kila anapotembea barabarani, Bi Sofia ndo alikuwa anaandamwa zaidi, kwa sababu alikuwa akipita mahala anaona vitu, vile vitu vinamchanganya na ile hali inamjia automatic tu. Ndipo Bi Sofia siku moja akakaa akamwambia mume wake, kwa mume wangu, hii hali inaonijia mimi kuona mambo ya watu naogopa sasa, maanake imekuwa mimi ninapopita mahala. Na Bi Sofia ilikuwa hata mchana akipita wakati mwingine asubuhi anakwenda kununua labda mandazi, vitumbua, anawakuta watu wamekaa uchi kabisa, wanauza vile vitu. Yaani nyinyi mnaona wale watu wamevaa, kumbe wale watu wako uchi kabisa, wanauza vile vitu. Akipita kwenye maduka ya watu yaliyoendelea, maduka makubwa, anakuta kuna misukule katika yale maduka kwa nje, ndio anawakaribisha watu na kupulizia pulizia watu upepo. Akiingia kwenye masoko, yani ile mradi kwamba Bi Sofia akawa anayaona mambo, wachawi wenyewe wakajua kwamba Bi Sofia anaona mambo yao. Jambo hili likawa linawachukiza sana, wakawa wanaanza kumfuatilia, wanamwekea mitego mbalimbali, mengine anampiga, mengine anairuka. Bi Sofia akamwambia mume wake, hali inayonikumba si hali ya kawaida, naomba kama kuna namna yoyote unaweza ukafanya niondoshee hali hii, hawa watu wataniua kabla ya siku zangu kufika. Ndipo mzee Ganzel akamwambia, usiwe na wasiwasi wowote, mimi nitafanya kitu kwa ajili yako. Siku moja mzee Ganzel akamwambia mke wake, leo nakwenda porini kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa. Alipokwenda kama kawaida yake, akafika ile sehemu, akawa amekaa chini ya mti, akaongea maneno yafuatayo. Akasema, rafiki zangu mnaokuja kunionyesha na kunipa dawa, leo nataka mnipe dawa ya kupunguza nguvu kwa mke wangu Bi Sofia, asiwe na uwezo tena wa kuyaona anayoyaona, kwa Kwa sababu kadiri anavyoona mambo ndivyo ambavyo Bi Sofia anavyopata matatizo. Kwa hivyo naomba mniletee dawa ya kuweza kutuliza nguvu ile, asiwe na uwezo. Ikiwezekana uwezo ule aliokuwa nao yeye niweze kuupata mimi. Mzee Ganzel akajiegesha katika ule mti anaolala anaokaa siku zote, akalala, akawa analetewa habari zake. Alipolala pale ndipo Mzee Ganzel sasa safari hii ikawa tofauti, kikamjia kama kindoto hivi, akaona amekaa na mtu, na mtu huyo aliokaa naye ni yule alokutana naye siku ya kwanza akamponesha. Amekuja mbele yake akiwa amekamata mkoba wa kikapu, yani kikapu cha kilichosukwa na hii nani, kikapu cha kawaida tu kimesukwa na hii miaa ya kawaida, lakini kikapu kile kilikuwa kinaonekana kipya kabisa. Ndani yake kuna vitu vingi tofauti tofauti, kuna vikorokoro, vibuyu, kuna majani, kuna nini, kuna miti, kuna usinga, kuna pete, kuna vitu vingi sana. Akasogea na kile kiroba kikapu pale. Ule mtu akamwambia, kila unachokitaka kukifanya utakipata kwenye mkoba huu, lakini punguza roho ya kwa nini, utapata tabu katika maisha unaoishi. Mkoba huu tunakukabidhi kuanzia leo, hutokuja tena porini mwenyewe, bali unachokitaka kuna pete humu ndani, utaongea nayo, kitu unachokitaka kitafika hapo hapo ulipo. Na ukitaka marafiki zako wa kijini, utaongea tu katika utaratibu ambao utaonyeshwa hapo hapo nyumbani kwako, utaweza kupata vitu hivi. Usije tena porini, waweza kukaa nyumbani na dawa ukaletewa huko huko. Na huu ndio mkoba. Mkoba huu tutakuelekeza taratibu zake namna ya kuweza kuishi nao. Mzee Ganzel alipoamka akaukuta kweli ule mkoba uko mbele yake. Akautazama, hakuona dawa tena, akakuta mkoba, akaubeba na kurudi nao nyumbani kwake. Alipofika nao nyumbani kwake, mke wake akashangaa sana, akamwambia, vipi mume wangu? Akamsimulia kilichotokea, akasema sasa nimekabidhiwa mikoba rasmi kabisa. Kwa bwana Ganzel sasa amekabidhiwa mikoba rasmi kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za kiutabibu. Naam, kweli mzee Ganzel akawa akihitaji kitu, anaongea tu katika ule mkoba, kisha kile kitu kinaweza kuja. Siku moja Bi Sofia alipokuwa ametoka, amekwenda safari zake za kawaida, kulikuwa kuna harusi mahala alikuwa amealikwa. Bi Sofia alitoka na kuelekea kwenye ile harusi. Alipofika katika ile harusi, akamkuta binti bibi harusi yupo chumbani, watu wanampodoa podoa na mpamba pamba, lakini nyuma ya bi harusi kuna dudu fulani limewekwa baya sana, linamtazama yule bi harusi. Bi Sofia akashangaa, lakini kuna watu wengi katika kile chumba, kila mtu anashughulika chake, huyu anamshika kucha, huyu anamshika hiki, lakini nyuma yake kuna dudu baya sana limekaa, lina sura mbaya. Lile dudu linatoa macho kama linatoa mimoto fulani. Bi Sofia akawaambia wale watu wako mle ndani, jamani, hivi nyinyi mnadhani humu ndani kuko salama? Alipotamka neno lile, kuna binti mmoja pale pembeni, muda ule ule akapandisha mashetani, akasema toka, toka. Akawa anapiga sasa ile toka, yule shetani anamfukuza Bi Sofia. Bi Sofia akasema, jamani, mimi sina tatizo, tatizo lipo kwa binti yenu. Huyu binti kwa nyuma yake kuna kitu. Watu kwa sababu wanajua taarifa zake wakamfukuza Bi Sofia, wakaambia ondoka katika harusi yetu. Bi Sofia akarudi nyumbani kwake. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika chaneli yako hii ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutajutia kwa uwepo wako hapa, bali utapata mambo mazuri yenye kukufurahisha na yenye kukuburudisha na kwenye kukuelimisha pia, na utayajua mambo mengi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Nitumie muda huu kuwakumbusha siku ya tarehe 31 itakuwa ni siku ya Ijumaa, kutakuwa na jambo kubwa pale kituoni sambamba na uchinjaji wa wanyama, mbuzi na kondoo, na kuwapelekea mayatima wetu vitu hivi mbalimbali ambavyo tutakuwa tumevikusanya. Watu tayari wameshatabaruku, watu wengi mashallah tayari wameshaona umuhimu wa kufanya jambo kama hili. Niwakumbushe tu kwamba hili jambo ni la khiari sana, wala halazimishwi mtu. Tafadhalini sana, kwa ulicho nacho chochote kile wetumia katika namba hizi ambazo kwamba tunakuonyesha hapa ni 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Lakini vile vile utatumia katika namba hii 0759 20 50 10, 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Kwa wakazi wa Kenya nyinyi mtaweza kutumia 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Mnaweza mkatumia amana zenu humo kama sadaka yako, wallahi Mwenyezi Mungu atakufanyeni uwepesi sana. Ila wale ambao kwamba wanahitaji dawa bado zipo, miti saba mujarrab, Khaizaran na Annabati. Miti saba mujarrab tulisema ni dawa ambayo kama mtu tendo la ndoa linasumbua kidogo, ladha hapati, akienda mara moja amemaliza. Lakini pia vile vile wale watu wenye matatizo ya matumbo yanaunguruma, matumbo yanauma, kina mama ambao wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makali sana na mambo mengine kama hayo. Lakini watu ambao kwamba walikuwa na mashetani yakasomewa ruki, yakasomewa dua, mashetani yakafa ndani ya miili yao, ama uchawi ukafa ndani ya mwili au kutoka nje, unakuta mtu zile athari alizokuwa akizipata mwanzo za kijini au za kichawi hazipati, lakini sasa ana maumivu mara huku mara kule, mara hiki kimezunguka huku. Ukitumia dawa miti saba mujarrab itaweza kuondosha hilo tatizo. Lakini ni dawa bora pia kwa matatizo ya kifua, watu wanaumwa vifua na koa koa ovyo, basi ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kutumia kuondosha matatizo hayo. Lakini kama hilo halitoshi, tuna dawa inaitwa Annabati Munawwara. Annabati Munawwara ni dawa ambayo itakufanya wewe ung'are, ushaini, yani unakufutia chale za kichawi, lakini pia unaweza kung'ara na nyota yako ikakaa sawa sawa. Unaahidiwa mambo hayaendi, kile unachokifanya hakiendi, tumia dawa hii. Kama ni nuksi tu zimekupiga za wanadamu ama mashetani, Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Lakini pia ni kiboko ya mashetani dawa hii. Lakini pia inaweza kutibia maumivu ya miguu, maumivu ya mikono, viungo, mwili na vitu kama hivyo. Lakini dawa nyingine inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo utafukiza katika duka lako ama katika biashara yako ama katika nyumba yako. Inaondoa chuma ulete, inaondoa madhara ya mashetani ndani ya majumba na ndoto mbaya katika nyumba. Inaitwa Al-Khaizarani. Lakini kwa dawa nyingine inaitwa Quwwatul Asli, yani nguvu za asili. Dawa hii itakurudishia nguvu zilizokupotea za asili, nguvu za aina yote. Sizungumzii nguvu zile tu wanazozijua watu, lakini kuna watu hawana afya katika mambo yao, kuna watu ni wavivu wavivu katika mambo yao. Hii pia dawa ina uwezo mkubwa wa kuondoa usiri usiri katika mambo yako binafsi. Ukitaka dawa ya kuondoa usiri usiri, kwa sababu ile mpingi na dawa nyingine zipo katika nguvu ya asili, kwa hivyo ina uwezo wa kuondoa usiri usiri na kukufanya mwili wako ukachangamka na ukarudi katika nguvu zako za asili ulizozaliwa nazo, uwezo uliokuwa unapata toka ulipokuwa mdogo, unayaona mambo mpaka sasa uyaoni. Ukitumia dawa hii itakuwa na uwezo wa kupingana pingana na kila hali mbaya katika mwili wako. Lakini iko dawa inaitwa Al-Ittihabu. Al-Ittihabu ni dawa ya UTI special kabisa, UTI sugu, watu wamesumbuliwa kwa muda mrefu, dawa hizo zinapatikana. Hizi dawa miti saba mujarrab imerudi katika bei yake ni 20,000. Annabati itabaki katika shilingi 10,000, Khaizarani itabaki katika shilingi 10,000, lakini hii dawa Quwwatul Asli itakuwa ni 20,000 na Al-Ittihabu itabaki shilingi 10,000. Ukitaka dawa hizi utapiga namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kama unataka kutumiwa popote pale ulipo, uko Dodoma, upo Kigoma, uko Nairobi, popote ulipo unahitaji kutumiwa, utatumia namba 0712 440 900, 0712 440 900. Huyu mtu ukimpigia utamwambia tunahitaji dawa fulani na fulani fulani, atakutumia popote ulipo ndani na nje ya nchi, utatumiwa popote pale ulipo. Lakini kama hilo halitoshi, wewe uko maeneo ya Kigamboni, kwa kule Dar es Salaam, ama uko katika maeneo mengine karibu na Kigamboni, unahitaji dawa uzipate, utatumia namba 0687 0687 20 50 10, 0687 20 50 10, 0687 20 50 10. Hiyo namba kama upo Kigamboni karibu na maeneo hayo unahitaji, basi utapiga namba hizo. Ama uko Zanzibar, Unguja na Pemba, utatumia 0779 78 13 28. Unguja na Pemba 0779 78 13 28. Mpaka unasikiza kisa hiki bado mimi niko Zanzibar na nitakuwa na wiki moja mbele mpaka ile siku ya sikukuu ambao tutakwenda kuonana na watoto wetu. Kwa bado nipo Unguja maeneo ya Shauri Moyo. Ukinihitaji unaweza kupiga namba hizo 0779 78 13 28 kwa ajili ya kupeana mawazo mbalimbali. Bado michango yenu na sadaka zenu tunazipokea kwa ajili ya watoto yatima kwa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wapenzi wafuatiliaji, ni kushauri kwamba endelea kufuatilia kisa chetu hiki na mambo mazuri yanakuja zaidi ya hayo. Niseme kwamba baada ya kusema haya, niwaambie kwamba chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua ya pamoja inshallah taala kama ilivyokuwa ada yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal alamin. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in atatana. Allahumma janna fika nafika amanika wa jiwarika wa iyadhika min kulli shaitani maride wa jabbarin anide wa dhi'aini wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali biamradhi wa fukudani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi mwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawadhofu mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jipake mwilini mwako, mengine kunywa kidogo. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika majambo yako. Lakini tusahau pia Watanzania tupo katika musiba wa rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa amefariki dunia. Kwa hivyo tunaungana na familia yake pamoja na Watanzania wenzangu wote kwa ujumla kutoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Mkapa. Kwa kweli rais wetu ambaye tulimmisi na ameifanyia mengi nchi yetu ya Tanzania. Hatuna budi kusema kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu atamweka mahala panapostahili huko alipokwenda. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sote katika maisha yetu, na sisi tuliobakia Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inshallah, na atujalie shahada wakati wa umauti wetu. Nenda mzee wetu, Mwenyezi Mungu atakufanyia lile ambalo kwamba anaona liko sahihi kukufanyia na kupokee huko unapokwenda. Mzee wetu Benjamin William Mkapa amefariki dunia. Watanzania tupo katika hali ya majonzi, kwa tunaungana na watu wa channel hii. Naomba tuungane kwa pamoja katika kipindi hiki cha msiba kwa ajili ya kutoa pole kwa familia ya mzee Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni wajazakumullahu khaira.